Juni 24 mwaka 2023 limefanyika bonanza la wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limehusisha michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa kula chakula, mchezo ambao umeweza kufurahisha watu wengi. Na miongoni mwa wabunge walioshiriki kwa upande wa kundi la wanaume ni mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Taletale ambaye ameshiriki katika mchezo wa kula chakula. Baada ya zoezi hilo tumeweza kuzungumza na baadhi ya wabunge ambao wameshiriki katika mchezo huo.
Wakati huo wajipange wale wa mashindano ya kunywa soda. Tutaanza na timu ya wanawake, alafu tumalize na timu ya wanaume, na ndipo itakuwa mwisho wa mashindano michezo hii.
Yes.
Na tutageukia meza kuu kwa ajili ya kusikiliza hekima na busara za viongozi wetu.
Kabisa. Lakini
Kwa kweli ni swala ni mashindano, na hili jaribio la leo ni baada ya kushindwa mwaka jana. Mwaka jana nilibakiza kidogo sana akanishinda mwenzangu. Kwa hiyo nimetumia uzoefu wa mwaka jana, nimekula kwa utaratibu mzuri nikamaliza chakula. Ni shindano zuri, nje hawezi kusema ni kwa sababu tuko kwenye mashindano hapa.
Kweli.
Hey.
Unawaambiaje watu wa jimboni kwako?
Hawa jimboni kwangu wanajua mimi ni mwana michezo, wanajua mimi ni futibora, wanajua mimi. Kwa hiyo kila mchezo mimi niko kwa hiyo wako vizuri kwa sababu kwenye maendeleo pia tuko vizuri. Kwa kila sehemu mbunge wao anawawakilisha vizuri.
Mimi hata ukinipa msosi tena.
Babu, Mheshimiwa Taletale, hongera, nimekuona umeingia pale na wewe ulikuwa ni moja wakati wa kivutio cha mashindano haya baada ya kuchukua sahani.
Mimi meneja wangu wa huu mchezo alikuwa Jerry Silaa, akanambia nenda kashindane na ushinde, lakini nikamwambia mimi sijala, tumbo litastuka. Akanambia kapambane ushinde. Alhamdulillah, nimekuwa wa mwisho wa pili kwenye mashindano ya chakula, lakini nimekuwa mtu wa tatu kwenye mashindano kukimbia na yai kwenye kijiko. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kubalance zaidi kuliko kula. Asante.
Unawaambiaje watu wako wa Morogoro ambao ndio wamekufanya uwe bungeni hapa, wakikuona unashindana hivi, waelewe nini?
Kwanza michezo ni sehemu ya furaha. Unaona kama hapa tuna mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tupo na Waziri Mkuu, tuko na Spika wa Bunge. Tumekuja kufurahi baada ya bunge la muda mrefu, bajeti ndefu. Sasa lazima urefresh. Hakuna kazi inayokosa kutuliza ubongo. Kwa hiyo ni sehemu na sisi kama tunatuliza ubongo. Na ni hivyo tunacheza tu. Mheshimiwa Spika amecheza basket pale leo na mguu umestuka kama unavyomuona. Ni michezo tu, si kwa ubaya.
Hivi ungeshinda kula leo, ungejisikiaje?
Ningejisikia vizuri. Tatizo nimeingia nikijiandaa sishindi ila naenda kushiba. Asante.
Ni Babu Tale. Mheshimiwa Mtevu, hongera.
Na mshindi namba 1.
Wewe ndio mshindi namba 1.
Iko wazi mtaisikia vizuri kabisa. Nashukuru Mungu. Nimekuwa mshindi namba 1 kwenye chakula.
Nimefurahi kwamba nimeona waheshimiwa wabunge mnashindana. Mtu akipata picha anaona kabisa ni watu kama hawa hawajuani wala hawajawahi kuwa kwenye bungeni wakiwa wanabizana. Kitu gani kwako wewe unahisi unaipeleka message kwa watu wako wa Kibamba, watu ambao ndio wamekuchagua wamekuja huko?
Kwanza uongozi ni kila kitu. Uongozi ni kuonyesha mfano kwa kila jambo. Ukiwa na kiongozi ambaye anachangamana, hii ndio inakuonyesha kwamba huyu ni kiongozi. Yupo kwenye michezo, atakutwa kwenye dini, atakutwa kwenye mambo ya jamii yote yote. Kwa hiyo hapo nampata tafsiri sahihi ya kiongozi. Kwa hiyo kwa wananchi wangu wa Kibamba bado waendelee kufurahi kwamba yule kiongozi wao ambao wanamuona kwenye mambo ya kazi, miradi ya maendeleo kuisimamia, lakini hata kwenye michezo wako naye.
Na tumeona leo umeibuka mshindi hapa. Ni taswira halisi kwamba Kibamba hakuna njaa.
Kabisa.
Kitu gani tunaona bunge mnasema sasa mmemaliza, lakini bunge limeisha. Vitu gani wavitegemee baada ya hili ambao yategemee baada ya bunge hili kuisha na bunge la bajeti?
Mambo mazuri tu, mambo mazuri. Bunge la bajeti kama mlivyoliona linaisha Jumatatu kwa kupiga kura ya ndio. Lakini ni ukweli tulianza na bajeti za kisekta za mawizara mbalimbali. Kwa wananchi wa Kibamba wanafaidika sana Wizara ya Maji, Wizara ya Ardhi kwa maana ya urasimishaji, na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa maana ya barabara zetu za TANROADS. Kwa hiyo hizi tumeenda vizuri kwenye bajeti, wameziona ziko vizuri. Kwa hiyo tunasimamia tu. Jana nilichangia kwenye wizara ya bajeti ya serikali kuonyesha msisitizo kwa waziri mwenye Dhamana aweze kuangalia utoaji wa fedha hizi kwa wakati ili wananchi hawa sasa yale yaliyoanza vizuri katika miaka miwili iliyotangulia huu mwaka wa tatu wa kibajeti yaende kukamilika.